Kidogo ndio kuna rais juzi kwenye kumbukumbu mwaka mmoja tangu kifo chake hayati Mzee Moi alisema na viongozi waliokuwepo pale Kalonzo, Musalia, na wakasema kwamba tuwe na siasa za heshima. Lakini hapa nilikuwa na wasuta na siasa nikasema wote husema tuwe na siasa za heshima na wote wakatukanana tena. So wote wanasema tuheshimiane, wewe ukitoka unagonga fulani, ukitoka unagonga fulani. Sasa nani ataheshimu nani? Tuliona wabunge wakipigana huko. Wanasema tulikuwa tunaheshimiana. Arati na Osoro. Okay, wakishikana mashati. Na tumeona kwenye mikutano ya kisiasa matusi yakitoka. Kenya hii kunawahi kuwa na siasa clean ama tu mtasema siasa ni chafu?
Kunaweza kuwa. Mimi nimeamini mambo ya siasa safi. Hata slogan yangu imekuwa siasa safi kwa muda mrefu. Na lazima iwe ni ule mtindo ambao kiongozi anatoa. I'm sure ukiangalia hata kumbukumbu rekodi zako zote, utumie DCI, CID, ACC, kila mtu, hakuna siku utapata Sakaja alitukana mtu. I never. Because lazima ni uamuzi uchukue as a leader. Isiwe ati unafikiri ati kupitia matusi ndio utapata umaarufu. And we must change that. Lakini lazima kuwe na consequences. Niliona NCIC wakifanya jambo lingine la not serious. Wakisema sasa wametoa list ya wale ambao wamefanya makosa na kufanya mara tatu utapata clearance. Ni kama unajua ile noise makers tulikuwa tunaandikwa shule. Tumeweka melody, umepiga kelele atea, nimeweka star moja, nikiweka star tatu you're in trouble. You know that is those are games. Action lazima ichukuliwe kwa sababu mwananchi husikiza maneno ya kiongozi sana. They listen to the words of a leader. So kwanza tusafishe maneno yetu. Hata kama hatukubaliani, let's differ on issues. Isiwe sasa imekuwa ni vita. Vile niliona hiyo mazishi nilisikia vibaya sana. Imagine familia wako hapo wamekaa tu. Mwili uko hapo na ni mzee wa miaka 90. Is it 91 years? Ambaye analazwa, mtu wa heshima, mnaanza kupigana. And it's because of intolerance. And I'm very embarrassed by my brother Osoro because Osoro alizungumza hapo awali. Yeye alizungumza mambo ambayo wengine hawakufurahia, lakini sio acha azungumze. Lakini sasa ile Simba Arati mbunge wangu hapa Dagoretti akizungumza, yani umeudhika mpaka umeamka kwa kiti yako umekuja kumpiga mwingine. Isiwe wewe ndio unaweza kuongea vibaya na mwingine asiongee vibaya. You know, of course wote are wrong in terms of what they were talking about, ambayo inazua hizo unajua uhasama na inazua very bad feelings eh? Let's watch our language, but also please, solution si kupiga mtu. Kwa ukipiga mtu utamfunga mdomo wake atazungumza kesho. It's a very bad example. If my children are watching it, it's a very bad example. Wewe ukiangalia watoto wako wakiangalia mambo kama hayo. Jambo ambao wananchi tuseme sasa ni kwamba sisi kama wananchi ama nyinyi wananchi wa kawaida msipigane. Wacha viongozi basi wapigane wenyewe.
Unafikiria kwamba wananchi, sorry mheshimiwa, unadhani kwamba wananchi hushabikia hilo pia?
Na kama
Wakenya wanapenda kusikia kiongozi huyu ametusiana, yule mwingine ametusiana, alafu wao wanaleta hayo matusi kwa Twitter, kwa Facebook, wanaendeleza hapo.
Ndio. Ndio, kuna tabia mbaya sana kwa wananchi. Because hao wanashabikiana. Sasa hizi naona watu walikuwa na compete nani alishinda kati ya Osoro na Arati. Sema hapana, niliona mguu iko hivi. Mwingine anasema niliona ngumi, huyu alishikwa tai, oh huyu aliangushwa chini.
Na wakaanza kusupport kwa mtandao.
Unaona support, unaanza kutukanana. You know, fortunately na mimi nashukuru Mungu at least walikuwa wote ni Wakisii. Ingekuwa ni kabila mbili ingekuwa sasa vita ya makabila. Sema hapana, nyinyi Wajaluo hamjui kupigana. Oh, nyinyi Wakikuyu ndio mnajua karate. You know, but let us as wananchi kwanza tuseme kama kutakuwa na vita Kenya, wacha viongozi wapigane wenyewe. Wachaneni na wananchi. Na kama kutakuwa na maandamano, watu watoe watoto wao. Sakaja akuja na vijana wake wawili na msichana wake wafanye maandamano. Kama kuna watu wataumia, isiwe mwananchi wa kawaida. So at least on that one, wacha viongozi watongane. But let us not set a bad example. Unajua? Isiwe siasa ya matusi. Siasa ya matusi inakusaidia nini? You know, and for us in Nairobi, hiyo ndio mambo hatutaki. Ndio maana vile tuliona hii mambo ya Githurai imeanza.
Naam.
Ambapo ilikuwa Raila ameenda, kulikuwa na mchafuko hapo. Kuna vijana ambao walikuwa wametumwa na pande nyingine wa resist. Na pia yeye mwenyewe alikuwa ameenda na vijana wenyewe wana viboko ya kutwanga watu. So both of them on the wrong. It was wrong. Ukiangalia pande ya Bama, what happened? Pale deputy president alikuwa ameenda Bama, pia kuna watu wakaja kuleta mchafuko na wengine walikuwa pia wamejipanga. An eye for an eye, we all lose our sight. Na mimi husema Nairobi kwanza, sisi kama watu wa Nairobi ambapo shida zetu ni the same kabila zote, hakuna tofauti ya shida. Hakuna umaskini ya Wakikuyu ambayo haipati Wakalenjin ama Wajaluo ama Waluhya. Hakuna pothole ya Wakamba, hakuna ukosefu ya maji ambayo ni ya jamii hii. We are all one. In fact, jamii Nairobi sio ati Kikuyu ama hii, ni tajiri na maskini tu. Those are the tribes in this city. You know. So tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila na mambo ya siasa.
Kama kuna mwanasiasa amekuja na naambia watu wa Nairobi, at least hao ndo wananisikiza, ni watu wangu wananipigia kura na wananipenda. Sijui Kenya ingine, sijui kama bado mnanipenda pia. But watu wa Nairobi sikizeni. Kama kuna mtu amekuja na umsupport, wewe ukubaliane na siasa zake, msikize tu, muangalie ama uendelee na shughuli yako. Hakuna mtu anakulazimisha. Hakuna haja tena uanze kumpigia kelele. Uanze kushout, oh, Ruto, Ruto, ama ushout Raila, Raila, ama BBI, ama handshake, ama Musalia. No. Just listen to the person. Any tolerance. Akizungumza aende. Sasa leo unasikiza radio na unasikia wimbo hutaki. Kwani unaipigia kelele ama una switch? Si unaenda kwa station nyingine? Si unapigia radio kelele ndio isisikike. Una switch unaenda station nyingine. Kama ulikuwa radio station nyingine unakunaika unarudi Radio Citizen. You know. But it is your choice.
Yes.
Kwa sababu ukifanya hivyo unafikiri unajiexpress, kuna mtu mwingine unamuumiza roho sana. Na hiyo italeta uhasama na uadui kati ya jirani. Wakati kulikuwa na shida 2007, watu hawakuangalia makabila, watu walipigana kwa slums. Watu walipigana, waliumia. 2017 ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Watu walichoma. Hata juzi ndo nikasirika sana kusikia mtu akisema ati wao ndo walichoma matatu na magari, my former governor. Because kuna watu waliumia, na kwa tukaenda Kayole tukinunulia mama mwingine matatu tena mpya because alikuwa amechomewa. Na Mungu tukafanya michango kwa watu waweze kurudi biashara because it hurt everyone na kila mtu aliumia. So please my people of Nairobi, nawazungumzia kama senator wenu. Yule kiongozi amebaki peke yake ambaye amechaguliwa katika mji mzima pamoja na labda women rep. Please tusikubali hii siasa itufikishe hapo tena. Do not. Even if it is me, kama unataka kunisikiza, wewe ni achana tu na mimi. You know. But and I'm not saying this for popularity or to support any one side. Mimi kama senator wa Nairobi najua pande zote. Hapa Nairobi nilipata kura ya Jubilee, nikapata tena kura ya NASA because watu wameingiana, hawezi jua tofauti ni wapi. And that is how we want to live, na tunatumaini Kenya nzima itaweza kuwa na that maturity ya kisiasa.
Naam.
Yeah. So hata saizi watu wakileta mambo ya BBI, wewe angalia, sikiza, kama unataka kupiga ndio, piga ndio. Kama hutaki, piga la. Because msema kweli, your true right ni katika polling station kwa ballot box.
Hapo hapo kwa BBI, maanake ushaguza, usiondoke hapo.
Ndio.
Hapo kwa BBI. Last week tuliweza kufanya poll na Wakenya wengi Wengi wanasema hawataki BBI, wanasema kama BBI italeta ugali kwa meza na kadhalika.
Ndio. Nilisikiza.
Lakini ilijitokeza wengi wanahisi kama kwamba hakuna mtu wote amewaambia mengi kuhusiana na BBI.
Ndio.
Wanaambiwa tu support BBI, support BBI. Ikaonekana kama ajenda ya wanasiasa na sio wa Kenya. Alafu kuzidi zaidi wakati rais alipromise MCAs.
Hiyo ilighadhabisha Wakenya wengi sana.
Alafu tena baba akaenda hapa Karen Cooperative University tena akakutana na MCA wa ODM akawaambia, wakasema sisi tupewe kwanza ile tumeahidiwa ndio hii kitu tutapitisha. So Wakenya wakauliza, ikiwa MCAs wanapewa, sisi kama Wakenya tutapewa nini ndio tupitishe? Tuweke sawa.
I think hapo conversation ilianza kwenda vibaya. Pale ilifika ya kwamba tupatie hii ndio tupitishe. Nafikiri kwa MCAs haki yao, unajua kama public officers hupatiwa njia ya kufanya kazi yao. Kama unafanya Kenya Power kuna gari ya kampuni, ama ukiwa wewe ni waziri katika county government kuna ya kufanyia kusaidia ufanye kazi. Kama ingekuwa ni waambiwe okay, loan mnaweza pata lakini mtalipa kwa muda huu, ingekuwa ni sawa. Ni vile tu kama mbunge anapata, kama mimi nimewekewa nipate kama senator nikiingia hivi na napata hiyo hela ili niweze kupata gari, sio ni mbona MCA asipate. Lakini kusema ati ili mpitishe lazima mtupatie hilo tupitishe, hiyo ni kama ufisadi na inatokea vibaya sana. Ultimately, kwa sababu hii mambo ya mishahara na grants na nini ni very sensitive issue, that's why tuko na SRC. SRC ndo wangefaa kutoa proposal kusema ndio tumeangalia, hatu oppose kama uchumi utakubali, because that is important, wananchi wanaumia. Kama uchumi utakubali tutawapatia hii grant ama ile grant, but to make it a condition ati kama hii hatufanyi hatupitishi, mimi ningependa kuangalia kwanza Nairobi watapitisha, because the MCAs are the ones waangalie, okay, hii kitu iko na manufaa kwa watu wetu ama haina. Uangalia ile idadi ya hela ambayo inafaa ije katika mji wa Nairobi. Already tulikuwa na shida wakati revenue statement. Ndio maana mimi nikasema magangari na nilipitia mengi, unakumbuka. But on top of that nikahakikisha ya kwamba tunapata what the people of Nairobi deserve. Juu tuko idadi kubwa, tuko 4 point something million, 4.3 million people. Na ndio maana tukarudi tukawa number 1 katika huo mgao. Tena zile proposals za constituencies ambapo mtu wa Nairobi anapata haki yake ya uwakilishaji. Unajua ukiangalia Nairobi tuko wengi sana in constituencies. Ndio constituencies ni 17, lakini unapata constituency iko na watu 300,000, 400,000, ambapo hata kama ni bursary inapewa watoto hapa, bursary unapata kwa constituency mna unapatiwa 2,000, 5,000. Yet maeneo mengine kwa sababu ni wachache kwa constituency na CDF ni ile ile kiwango, kwa sababu ni wachache, Unapata bursary, watoto wanaenda kusoma ng'ambo, wanapatiwa universities. I'm telling you. Kuna bursary zote wanapatiwa 100,000, 50,000 because of idadi. So kusema tuongezewe ili kila mbunge ambaye anaingia katika bunge la kitaifa, because kila Mkenya hawezi ingia. But ingia katika bunge la kitaifa, ninawakilisha watu idadi sawa na wewe mwingine. Ndio sauti ni kama hapa vile tuko, labda tuko hapo watu tano. Tuseme sisi watu tano tuchague watu wawili watuzungumzie. Mimi na Vincent tuchague mtu mmoja na nyinyi watatu mchague mtu mmoja. Do you have the same weight? You don't. Because more of you mmechagua mtu mmoja. So hiyo ndio tumesema in terms of equity na representation, I support BBI because of that. And the amount going to counties. Na kuna watu wanasema, oh, kama mjaza 15 mtazaje 35? That is a very loose, that's a very weak argument. Because unajua ni 15% of what? Kwanza serikali imekuwa inapatiana zaidi ya 15. Haijaipeana 15. It has been always be above. And I can give you the exact figures. Because nasema 15% of last audited revenue. In the last financial year tulifika hata 23%. Tulienda almost 33%. So it has always been above the last audited revenue. Shida inakwanga saa zingine county haijapata disbursement in good time. But I can give you an example. Yeah? In 2014-15, county zilipewa 22.6 billion. The last audited revenue ilikuwa 529 billion. That was 43%. Leave 35, that was 43. In 2015-16, county zilipewa 259.77 billion out of revenue ya 700 billion. Hiyo ilikuwa 33%. It has always been there. In 2018-19, county zilipatiwa 314 billion out of 935 revenue ambayo imecollectiwa. That was 34%. So uzuri ya kuwa kwa katiba ni isikuwe ati it depends on whether you have a good president. Hiyo ni lazima msiende chini ya kiwango hiyo ambapo tunasema. Na ndio maana tumesema now with the new revenue, and I mean nafurahi because I must think about my county of Nairobi. With 35% and with the new revenue, Nairobi County for instance, na naweza somea kaunti zote kama last time vile nilisomea watu na wakajua kweli pale huko. Nairobi County, tuko wapi? Tunafaa kupata, in fact ours is supposed to be the highest. Yeah? Vile inastahili 25 billion. Tuko na 25 billion, mambo mengi tutaweza kufanya. Ambapo sasa unaona NMS ina struggle kufanya, unaona Kanjo ili struggle kufanya chini ya governor ambaye alitoka, but you can be able to change lives sababu ya upweke. So what I finish and say is this. Serikali amba wale ambao wanasukuma BBI waseme ukweli. Kwanza wape wananchi nakala za BBI. Pili, wa make sure mwananchi amesomeshwa na ameelewa. Because I will tell you, and I'm telling you this, I support it because kuna vitu ambazo ziko positive ambazo zitasaidia watu wangu. Lakini mtu asikudanganye ya kwamba kuna katiba ambayo itabadilisha maisha yako, ama katiba itafanya nchi iwe tofauti. It is not a constitution, it is the leadership, it is the people. Nchi kama UK, United Kingdom, hawana katiba. Do you know that? The United Kingdom ambapo sisi tulitoa uongozi, hawana katiba imeandikwa, there is no written constitution. Yeah? But because of utu, because of uongozi mwema, wameweza kufika mahali. So there is no one constitution that will ever change ambayo itabadilisha utu na njia ya watu wanaongoza. But kama kuna gains hapa ambazo zitatusaidia, we move a step. The next issues zitarekebishwa baadaye. Sasa US ulipata walikuwa na first amendment, second amendment, third amendment. You can't have a perfect document. So me I support it because nimeona kuna vitu nzuri ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida, sio mambo ya viongozi wachache. If you look at the issue of leadership, watu wanasema ati tumeongeza idadi ya viongozi. Ukiangalia kutoa CASs na wengi wengine, actually tumepunguza idadi ya viongozi. Mawaziri hawatakuwa watu tofauti, watakuwa wale wale wako bunge, lakini wanapatiwa hata si mshahara zaidi. So there are many gains, I'm sure tutaendelea kuzungumza.
Kidogo tu tupate muhtasari.